Karibu sana. Jisikie huko nyumbani maana hapa ndo umefika mamangu.
Asante.
Huyu ni binti yangu anaitwa Kidawa. Kidawa, huyu ni mama yako mpya.
Ujambo binti yangu.
Koma binti. Mimi sio binti yako. Mama yangu alishafariki. Alafu baba, mbona endekeza sana tabia yako? Wewe ni mtu mzima, alafu unanidhalilisha mimi binti yako. Kwa lakini umekuwa hivi.
Tangulia ndani mama. Naona umekuwa sasa hivi. Tunafanana umri. Yaani unanipandishia kwenye nyumba yangu. Binti ambaye nimekutoa kwenye kiuno changu. Wewe chunga hizo ndimi zako hizo zitakuponza. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe umeshakuwa, sawa? Unatakiwa ukatafute makazi yako huko, sio hapa nyumbani kwangu hapa. Mshenzi wewe. Unanipandishia mimi wewe? Mimi? Wewe.
Habari yako binti?
Salama, karibu.
Asante. Nimemkuta mzee wako.
Ala. Nafikiri ushafahamu eh?
Nimepafahamu. Siku nyingine nitakuja peke yangu. Usinifuate stendi.
Wacha wewe.
Nimefurahi sana.
Umeenjoy.
Sana. Utafanya matumizi madogo madogo.
Asante sana.
Mengine nitakutumia.
Unaondokaje pasipo hata kunibusu?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Usafiri salama eh?
Habari yako mzee?
Salama.
Asante. Mzee wangu, ujio wangu umekuja kwa amani kabisa. Nimekuja kukuonya mzee wangu. Na kuheshimu sana. Tena na kuheshimu sana. Haijawahi hata siku moja kuvunjia heshima. Lakini isije ikafikia wakati sasa ukaanza kuivunja heshima yetu. Yaani heshima yetu usije ukaivua nguo. Mzee, achana na mke wangu. Mara kadhaa nimeshakuona naye na nimekushuhudia kwa macho yangu. Sijasimuliwa. Macho yangu ndio shuhuda. Hivyo basi, achana na mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Wewe huwezi jua shida gani ambazo mimi nazipata kwa mke wangu. Naumia, nahangaika, nateseka, jua mvua kwa ajili ya mke wangu. Sasa ili mimi na wewe tusivunjiane heshima.
Hata huko pia ni kunivunjia heshima. Mtu unakuja kwenye nyumba za watu unaanza kuongea habari sijui za mke. Unaongea maneno machafu mbele ya binti yangu. Shenzi sana wewe. Naona biashara siku hizi inaenda vizuri sana. Hongera sana. Mimi niko ndani.
Umeenjoy eh?
Sana.
Eh.
Basi ngoja nikuachie chochote kitu. Saidia kwa siku mbili tatu hivi.
Ala.
Sijali. Nikija siku nyingine najua itakuwa bora zaidi.
Asante. Asante. Ala.
Nilindie.
Usijali mama. Karibu Anita.
Habari yako?
Sasa hizi sina haja salamu yako. Grace, umefuata nini hapa kwetu? Hivyo si ni mke wa mtu wewe? Una mume mzuri, anakupenda, ana kazi nzuri, alafu kazi yake yenye heshima kabisa. Mbona unamshusha mumeo? Umekosa nini kwako? Yaani unamwacha mume wako kijana, unaenda na naye, unakuja kuhangaika na vizee. Aha, nini shida? Grace, sasa ngoja nikupe siri moja. Huyo baba yangu unayesema wewe unampenda kuliko kuijali ndoa yako. Yaani kama nyinyi mpo wengi sana zaidi ya 10. Na hivi ninavyokuambia ndani ana mwenzako. Sasa hujachelewa ji. Naomba urudi nyumbani kwako, kaitengeneze ndoa yako, sawa? Kuna mabinti wengi sana wanatamani hii bahati uliokuwa nayo wewe, lakini hawajabarikiwa. Umenielewa ji? Naomba uende nyumbani kwako tafadhali. Na nisikuone tena hapa. Mtu umebarikiwa ndoa, mume mzuri, bado unahangaika na vibabu. Ha? Mtu wengine hao.
Za saizi.
Nikikuita malaya nitakuwa nimekosea?
Mume wangu, malaya tena?
Ndiyo, we malaya. Mwanamke yoyote ambaye ameolewa alafu akawa ameenda nje ya ndoa, basi huyo ni malaya tu. Sijaona sababu ya wewe ya kunisaliti mimi. Sijaona sababu ya kutoka nje ya ndoa. Sijaona kwenda kuupoteza utamu wangu wa ndoa. Alafu unaenda kutembea na yule mzee. Watu wote hapa mtaani wanamjua kwamba yule mzee ni malaya. Yule mzee ni afiriti. Yule mzee hana adabu, hana heshima. Hivi wewe mwanamke umefundwa na nani? Umechezwa na nani wewe? Wewe ni malaya, tena malaya malaya sana.
Hapana! Mume wangu, nimekukosea sana. Hilo nalijua. Mimi ndo kati ya wale wanawake ambao ni wapumbavu. Mimi ni mmoja wao. Lakini haimaanishi kwamba sikuheshimu. Haimaanishi kwamba mimi sikupendi.
Nyamaza wewe. Acha upuuzi wako wewe. Kama ungekuwa unaijua thamani yangu mimi, usingetoka nje ya ndoa. Enda kulinda binadamu na mali zao. Nateseka, nakosa usingizi kwa ajili yako ili nikutunze wewe. Lakini mbwa wewe hujui thamani yangu mimi. Yaani unaniona tu, unanichukulia tu. Laiti kukosa hili vazi, ningekuvuruga vuruga, ningekupiga piga, ningekuumiza wewe. Yaani nakuchukia sana.
Ile thamani yako yote kwangu imepotea. Yaani mke wangu, hakuna kitu chochote ambacho ulichokuwa nakikosa kwangu. Mapenzi, nguo, chakula, malazi na chochote ulichokuwa ukikitaka mimi nakufanyia. Lakini bado tu naona kama mimi hayawani. Nimekufanyia nini? Sawa. Niambie sasa. Unahitaji kuishi na mimi au talaka?
Naomba unisamehe. Haimaanishi kwamba sikupendi. Ni tamaa tu mume wangu. Ni vile tu hauna muda na mimi. Sijui ni kitu gani hata kimenipata. Sielewi mume wangu. Unisamehe. Nisamehe sana mume wangu. Nakupenda. Siko tayari kukupoteza. Nakuahidi mume wangu, sitarudia tena. Sitarudia tena.
Unaniahidi?
Nakuahidi mume wangu, sitarudia tena. Nakuomba. Nakupenda.
Ndio huyo hapa. Huyo hapa. Huyu ndio huyo. Wewe mzee. Amka simama kwanza, unasikia mzee? Sikiliza. Wewe nimekuonya mara ngapi nakuuliza? Eh?
Subiri kwanza, hebu mwache.
Nimekuonya mara ngapi?
Wewe si umenifuata mimi kama chombo cha dola ili nije nilisawazishe hili jambo. Sasa kwa nini unataka kuanza kuchukua sheria mkononi?
Nilikuambia usitembee na binti yangu. Umesikia? Binti yangu anasoma. Wewe umetembea na binti yangu umemtia mimba. Binti yangu amejiua. Unapotaka? Nilikwambiaje? Eh? Niambie nilikwambiaje jamani?
Subiri.
Afande mzuie basi.
Sawa, mwache basi, mwache kwanza, subiri.
Anaumwa pole pole. Baba.
Ujue uko kwenye mikono ya sheria hapa. Kwa unatakiwa uwe na heshima na sheria. Ndio huyu amefanya makosa lakini hutakiwi kuchukua sheria mkononi. Wewe mzee, hebu nyanyuka kwanza.
Nyanyuka! Yaani nimekwambiaje leo nimekuja nimejipanga. Unasikia? Huyu hawezi kunifanyia mimi vitu vya ajabu. Umesikia mzee, wewe mimi hawezi kunifanyia vitu vya ajabu.
Subiri.
Eh bwana.
Nimekuonya mara ngapi? Nilikukataza. Lakini haukusikia, ukawa unatembea tu na wake za watu. Yaani kiambo kizima hichi umemaliza wake za watu. Yaani wanawake wote wameisha, umeamua sasa kuingia kwa wanafunzi, si ndio? Sasa leo umetembea na binti wa huyu mzee na umempa mimba, lakini mwisho wa siku binti amejiua kwa ajili yako. Wewe unadhani unaenda kuielezea nini serikali?
Baba linaongezeka.
Sasa aliongeleki.
Linaongeleka, linaongeleka.
Mama, baba yako alichokifanya leo anaenda jela kwenda kukaa na nyampala. Yaani ataenda kuzungumza vizuri na nyampala.
Sawa sawa.
Twende.
Linaongeleka.